Kesi mpya ya bilioni 600 imewasilishwa mahakamani kumshtaki aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni ya Boeing David Calhoun, afisa mkuu wa sasa na aliyekuwa rubani mkuu wa kiufundi Mark Forkner kufuatia ajali mbili za ndege ya Boeing 737 Max 8 ya Lion Air Flight 610 huko Indonesia na ile ya kampuni ya ndege ya Ethiopia nchini Ethiopia. Kesi hiyo imewasilishwa kwa niaba ya Liu Chandra, mfanyabiashara aliyefariki katika ajali ya ndege ya Lion Air ya Boeing 737 Max 8 iliyoanguka nchini Indonesia. Wakili wake Von Ribbeck amesema kuwa kampuni ya Boeing ilipuuza wito wa kuwapa mafunzo zaidi marubani wa ndege hizo. Barua pepe kutoka kwa wafanyikazi zinaonyesha kuwa walitaka mafunzo zaidi ya kuendesha ndege hiyo, lakini hawakupokea. Von Ribbeck amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa kampuni ya Boeing italipa waathiriwa na wawekezaji dola bilioni 6 kama faini ya kufuatia ajali hizo mbili.
We learn what the possible causes of the crash may be, and we then file a lawsuit on behalf of our clients. Parallel to this, we prepare the damages information, the evidence of the damages that has to be presented in court. So both of these jobs or tasks move along together. Typically, a plane crash could be caused by weather, a pilot error, or human error, and a mechanical failure. Typically, it's a combination of all of them. So we go after all the responsible parties. Typically, it's a combination of all these factors that brings the plane down.